Yo, Tandi, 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 Tandi ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake. Tandi, Tandi.
Nimetoka kumchukua Radhia sasa hivi na yeye ameingia humo ndani.
Ina maana Radhia yupo huko ndani? Ndio. Usitaki kuniambia Radhia ndio amemweka ndani.
Yule Abi kuna kitu anakitafuta kutoka kwangu. Sio bure, kwa sababu hakukuwa na point yeye kuongea alichokiongea mule ndani.
Anachokiongea Abigail ndio kilichofanya sisi tuwepo hapa. Ni kuhusu wewe mimba ambayo umekiri kama unaitambua.
Sasa hilo swala la mimba si linanihusu mimi na Linda.
Mwanaume kamili anaweza kufanya ulichokifanya wewe? Yaani ukimbie familia yako bila kujali kama una mtoto mdogo na anahitaji malezi yako.
Nina tatizo kubwa sana. Ila tafadhali naomba tuende tukazungumzie ofisini.
Mimi nafikiri twende tu huko kwa mahakamani.
Mambo ya mahakama ni tofauti kidogo. Unaweza kujikuta umeingia katiani.
Muda wa mazungumzo umeisha.
Unaongea nini wewe?
Karibuni. Auntie, wageni wako hapa.
Laura. Justin. Mmefuata nini hapa?
Baba anataka twende hospitali baada ya kutoka hapa kwako. Tunataka kujua nini mmeongea mpaka akachukua uamuzi huo.
Jeni. Habari za saizi?
Salama bosi.
Naona na wageni, bila shaka na watoto wako, sio?
Ndio, na watoto wake aliotuzaa.
Hebu twendeni nje tukaongee kidogo. Samahani bosi, naomba tukae hapo nje tupate faragha kidogo.
Hapana, kwa nini msizungumzie hapa hapa sebuleni?
Nadhani hapo nje itakuwa sahihi zaidi bosi.
Yeah baby, mimi naona tu waache wazungumzie hapo nje. Nadhani watakuwa na uhuru mzuri zaidi wa kuongea.
Okay, kweni huru. Unajua hili swala jini kumbe limekuwa kubwa kiasi hichi tofauti nilivyokuwa nafikiria awali.
Yaani hata mimi mwenyewe sikutegemea kama lina ukubwa kiasi hichi. Lakini baby, Jeni ni mtu ambaye tunakaa naye. Inatupasa kabisa kumsaidia.
Yes. Uko sahihi Abigail my love. Jeni anahitaji msaada. Lakini unawezaje kumsaidia mtu ambaye kutaka ambaye kuweka wazi? Wewe usimuona pale akataka kuzungumza nao sebuleni?
Baby wangu, ni kawaida sana sana kwa mtu ambaye kaificha siri yake kwa muda mrefu, alafu baadaye kaja kujulikana kutopenda kuiongelea. Lakini it doesn't mean au haimaanishi kwamba hahitaji msaada baby.
Yeah, Abigail uko sahihi. Lakini swala leo umenichukuliaje? Maanake mpaka watoto wamekuja kuhoji.
Kiukweli hata mimi sijui watakuwa wanahitaji majibu gani.
Hebu ngoja nimpigie Mr. Momba. Maana kuna muda anipigie simu akiomba msaada. Je, nimpigie atuambie kitu gani tuweze kuwasaidia katika hili.
Okay baby.
Unajua bwana, maisha ni mtihani. Kwa hiyo
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Utakaporudi nyumbani leo, usiongee jambo lolote na wale watoto. Sio kama tunaelewana. Usubiri mpaka kesho tutakapokutana. Tupange nini wewe ambacho utaenda kuongea.
Hapo ndipo kwenye mtihani. Kwa kweli watoto wangu mimi ni wadadisi sana. Hawatoweza kulala pasipo kunihoji. Hapa ndipo nachanganyikiwa, maana hata sijui ni wajibu.
Tumia nafasi yako kama baba.
Samahani kidogo, ngoja nipokee simu.
Hello, Dr. Momba. Kuna siku ulinipigia simu kuomba msaada kuhusu swala lako wewe na Jenny. Tunaweza kukutana kidogo tukalizungumza hilo swala?
Sio wazo baya, ingawa kwa leo sijisikii vizuri kwa sababu siko sawa. Lakini wacha niangalie muda wangu. Nadhani nitakuja hapo, ila nielekeze tu wapi ulipo ili tuweze kuja kuongea.
Okay, vizuri basi nitakupa maelekezo sehemu gani ya kukutana.
Okay, utakuwa umenisaidia kwa sababu ndo namalizia kujiandaa hapa ili nitoke. Kwa hiyo nitakuja huko moja kwa moja.
Okay. Abigail my love. Dr. Momba yeye amekubali kukutana nami na yeye.
Oh, okay. Kwa hiyo unaenda kuonana na Dr. Momba. Sasa mnaonania wapi?
Nataka nimwelekeze mitaa hii ya karibu hapa, mitaa hii ya nyumbani kwa sababu nisingependa kutembea kwa umbali mrefu sana.
Okay baby, lakini kama sio mbali si tungeenda tu wote.
Hapana, unajua nikienda peke yangu sisi wanaume tukikaa Atafunguka zaidi. Lakini tukienda sisi wawili, mimi na wewe, maana yake ataona soni kuweka mambo yake hadharani.
Sawa, ila ujue tu, just remember, hili swala limekuja tu by the way. Halikuwa kwenye plan zetu kabisa. Kwa hiyo you know kama tunafanya hivi kwa sababu Jeni ni mtu ambaye tunaishi naye, kwa hiyo tunafanya tu kama kumsaidia. But nakukumbusha, usije ukaenda huko ukafanya vitu vya tofauti kabisa, ukaanza kuleta maseke mengine.
Abigail, mimi sikuwa na mpango wote wa kutoka. Natoka kwa sababu hizo ambazo unazungumzia wewe. La sivyo kama singekuwa hivyo, maana yake mimi nikikaa zangu nyumbani ningepumzika tu.
Okay.
Yes.
Huyu ni bosi wa Jeni nilotoka kuongea naye. Amesema kwamba anahitaji aonane na mimi ili tuweze kuongea. Sasa wacha nikamuone. Inawezekana kuna kitu akanisaidia. Wacha nimwahi.
Yeah, sio wazo baya. Pengine anaweza akawa na kitu anataka kushare na wewe ambalo linaweza likawa lina umuhimu kwako. Hivyo vizuri ukaenda ukamsikiliza.
Okay. Ngoja nimwahi.
Yaani bwana, maisha yanapokwenda yanakuwa tofauti. Anakimbia bwana, mimi siingii ndani. Unajua tumekuja njia nzima tunazungumza, lakini kuna vitu ambavyo bado hujaniweka wazi. Najua utapata mgao wako, lakini bado hujaniweka wazi gawio utakalopata litakuwa ni la asilimia ngapi? Yaani kwa mtazamo wako wewe ukiangalia kiasi gani ambacho utakipata kutoka kwenye gawio.
Yaani kiukweli mimi sifahamu kwa sababu ile kesi bado kabisa haijafika kwa hakimu. Na kama unavyojua mpaka ile kesi ifike kwa hakimu na hakimu ndo aamue. Kwa hiyo mimi sijui chochote kwa sasa hivi.
Mimi ninavyojua kisheria, mtu yeyote ambaye anadharau amri halali ya mahakama ina maana anakabiliwa na kifungo cha miezi 6. Inawezekana vikawa vinazidi, lakini mimi nasema kile ambacho najua kwamba miezi 6 pengine kinaweza kikamkuta kisheria. Sasa ninachojiuliza ni kwamba yule bwana amekamatwa, yuko ndani, atafungwa miezi 6. Sasa wewe utakuwa umefaidika na nini kwa kufungwa kwake? Yaani kifupi utapata nini akishafungwa yule bwana?
Niseme tu mimi mwenyewe nina shida na hizo pesa. Alafu pia sipendi yale maswali ya kuulizwa na mwanangu, sijui mara hivi mara hivi, ila kiukweli ingekuwa ni amri yangu mimi natamani ule asote ndani hata miezi 3 tu.
Sasa Radhia, kwa mfano akikaa hiyo miezi 3, wewe utakuwa umepata ulichokitaka? Maana mimi nachojua mimi kisheria sasa, akishawekwa hiyo miezi yake 6 ndani au hiyo miezi 3 unaosema, kesi yako ya msingi kuhusu hii nyumba inasimama. Itakuja kutajwa tena baadaye baada ya huyu bwana kumaliza kifungo chake. Uone kama utakuwa umepoteza au wewe unahisi utakuwa umepata nini baada ya yeye kufungwa?
Bwana wewe, naona mimi maswali yako yanazidi kunitia hasira. Mimi kwa sasa hivi watakachokiamua sawa tu na wasikiliza wao.
Sawa basi, hamna shida. Baadaye bwana.
Umeona sasa? Yaani haya mambo yananichanganya kabisa akili yangu. Nimesahau pochi yangu kwenye bajaji yako.
Radhia, umeona sasa? Ndio maana mimi kila siku nakwambia, tukitoka tu mama hapa wakati tunaondoka kwenda kwenye bajaji, nikabidhi kipima joto chako nikikunjia namna hii hapa, ili kisidondoke. Lakini wewe hutaki. Unaona sasa umeshaacha kwenye bajaji. Na maana hiyo kama ingekuwa mtu mwingine ungempa mtaji. Hata mimi mwenyewe umeshanipa mtaji mpaka hapa. Ningeenda kununua bajaji nyingine unioni tena hapa.
Hebu kaniletee bwana, mimi nimechoka.
Haya mama, naenda kukuletea. Nisubiri hapa kwa dakika moja tu nikuchukulie.
Haya poa.
Ningetuweka kazi yangu ni ile. Mpaka mati anakauka, shauri yako. Bwana wanangu we. Natui leo nyumbani. Kwa kama ikitokea kazi kidogo utanisaidia kupiga, alafu baadaye tutakuja kuelewana kama kawaida.
Unakuja baadaye au kesho?
Baadaye kama kawaida. Haina Bonge.
Yeah.
Naona wapiga msosi kama kawaida. Ndio maana nanenepa bila formula shehe.
Naona una uhakika leo.
Uhakika upo. Mimi kama kawaida kila siku na uhakika.
Haya bwana. Poa poa. Poa jamani, hivi huyu jamaa mnamuelewa kweli?
Na siku nishai kusema jamaa inawezekana ashaanza kuvuta cha Arusha. Sasa mwanaume anatuila nazo wapi na wapi?
Nyie hamjui tu. Ujamaa na mipango mingi sana. Tunafanya kazi pamoja lakini anatupiga bao. Kwanza na habari siku hizi anakaa kwenye nyumba kali na ana mtoto mkali balaa. Kwa kazi yetu ya bajaji tuje kumiliki piskali. Sio kweli.
Pengine jamaa anajichanganya sana. Sema wanangu, sina sister letu tumeziendekeza mno. Jamaa anakomaa usiku na mchana. Wateja wake wengi ni wa uhakika, sio walongolongo kama Maya.
Wewe hujui tu. Huyu mwamba ana mipango mingi sana. Na nahisi anafanya kazi na watu sio.
Nyie wote hamjui.
Huyu jamaa kinachomfanya anakuwa hivyo alivyo ni umbea tu, ana mipango yote.
Ah, kapata shavu shilawadu nini?
Ayo Tandi, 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 Tandi. Ayo Tandi, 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 Tandi.
Dr. Momba, karibu. Karibu sana kaka.
Asante sana Mr. Jordan. Pia samahani sana kwa kukuwepo. Unajua tena foleni zetu za hapa na pale.
Bila samani, mimi sikai mbali na hapa, kwa hiyo wala usijali wala usio na hofu yoyote. Ungependa kutumia kinywaji gani siku ya leo?
Kwa kweli leo ningependa nipate kinywaji kikali sana kwa sababu siko sawa, nimechanganyikiwa. Kuna jambo limenichanganya sana.
Dr. Momba, kunapokuwa na tatizo, solution sio kunywa pombe, ni kutafuta best option ya kuweza kulisolve hilo tatizo lako. Mimi nadhani tu share tu hichi kinywaji kizuri sana wala kina shida yoyote. Anyway, tuachane na hayo. Shida ni nini? Manake leo nyumbani kwangu nimeona watoto wako wamekuja kumdadisi mama yao Jane, kumuuliza kwa nini umwambia uende hospitali kwa ajili ya vipimo.
Unamaanisha watoto wangu mimi Justin na Laura walikuja nyumbani kwako?
Ewa, na ndicho nilichokifanya ni kuite hapa. Hii ni kuuliza kitu gani kinachoendelea, manake Jane hakutaka kuniambia kitu chochote kile. Manake hata watoto wenyewe ameenda kuzungumza nao nje. Kwa hiyo sikuelewa wala sijui kitu gani ambacho kiliendelea.
Kwa kweli ni story ndefu sana. Ila kifupi tu kwamba mimi nilikuja nyumbani kwako leo. Mtoto wangu Justin alikuwa ananisumbua sana atakazungumze na mama yake. Na mimi nikadhani hii ndo nafasi pekee ya kuweza kumrudisha mke wangu Jeni nyumbani. Ila walizungumza, lakini Jeni akaendelea na msimamo wake. Justin alipotoka nje, mimi ikabidi nibaki niendelee kumshawishi mke wangu. Lakini
Na vipi, aliendelea kukataa kama siku zote?
kwa kweli leo ndo amefika mbali zaidi. Na ndo maana unanikuta nipo katika hali ya kuchanganyikiwa. Alichoweza kuniambia kwamba wale watoto si watoto wangu, wana baba mwingine kabisa. Na ndo maana nikachukua maamuzi ya kwenda hospitali ili kufanya vipimo vya DNA pasipo wao kuwaweka wazi.
Wewe mpaka hapo umehisi kitu gani Justin?
Mi sina ninachokielewa kwa sababu huyu anaongea hili, huyu anataka kuongea. Naona anazidi kunichanganya.
Justin, inatakiwa sasa tukue kimawazo. Hapa kuna jambo baya sana liko nyuma ya pazia. Na kama tukifanya papara, wote watakaa kimya, tutojua kitu.
Kwa hiyo unashauri tufanye nini?
Na sisi tujifanye kama tunapuuza. Akija baba tumwangalie tu, wala tusiulize chochote.
Mi maswala ya kukaa kimya tu siyawezi. Wakati tayari kishasema kesho ni hospitali. Habari za kupelekwa pelekwa tu kama ng'ombe mi siyawezi.
Nasema hivyo kwa sababu gani? Tukiendelea kuwabembeleza watuambie, wataamua kukaa kimya. Ni bora tujifanye wajinga ili tujue ukweli mbele ya safari.
Ulisema umepotelewa na hati ya nyumba. Unaishi na nani nyumbani kwako?
Kwa sasa naishi peke yangu, ila hapo mwanzo nilikuwa naishi na mke wangu, lakini tumeshatengana. Isitoshe, ana access ya kuingia nyumbani kwangu muda wowote na saa yoyote atakayo.
Access ni jambo moja na kuingia nyumbani kwako ni jambo lingine. Hivi ni vitu viwili tofauti. Unapokuja kuripoti kitu, hakikisha una maelezo yaliyonyooka. Sawa kaka? Na anaingia nyumbani kwako. Hivi unaweza ukaniambia siku ulipogundua kupotelewa na hiyo hati mazingira yalikuwaje?
Siku ambayo hati ambayo imepotea ndio siku ambayo alikuja nyumbani kwangu.
Oh, hapo sasa umeongea. Naomba nitajie jina la mtuhumiwa huyo ambaye unaomuhisi.
Abigail Lamek.
Umesema Abigail.
Lamek.
Yes, hello?
Hello.
Unaongea hapa na Afande Stanford kutoka idara ya upelelezi wa makosa ya jinai. Na bila shaka nazungumza na Abigail.
Oh yes, of course, unaongea na Abigail. Yeah, muda sio mrefu nilikuwa na mchumba wangu Jordan hapo. Kuna tatizo lolote? Na sikumbuki kama nilitoa namba yangu kwa afande.
Ni ukweli, ila kuna kesi imefunguliwa dhidi yako na huyu aliyefungua kesi ndio amenipatia namba yako.
Mimi tena Abigail. Na kesi. Na kesi mie.
Kuna bwana anaitwa Lameki. Lameki amefungua shtaka kwamba ameibiwa nyaraka nyumbani kwake, na hivyo nakuhitaji kesho asubuhi kituoni hapa kwa ajili ya kupata maelezo yako.
Afande, huyo mtu mimi nina kesi naye ya madai. Kwa hiyo nadhani hayo yote anafanya tu kuniumbisha.
Hayo mengine utakuja kueleza wakati nachukua maelezo yako hapa kituoni. Mambo mengine ya pembeni sitaki kuyasikia na kusubiri kesho asubuhi mapema.
Wife,
Yes honey, unasemaje?
hebu njoo huku, kuna mtu anagonga mlango.
Yaani mume wangu umeshindwa kuamka kumfungulia mgeni?
Novo imefika patamu bwana. Sasa naona kunyanyuka alafu nirudi tena kama utamu utapungua.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Karibu ndani salama.
Naitwa Jane. Na shida na Mr. Henry.
Karibu. Baba Rene, mgeni wako.
Jane, unafanya nini hapa?
Kwani mnafahamiana? Mbona amekutaja kwa jina?
Yes, tunajuana. Mr. Henry, ni muda wa kuweka kila kitu wazi. Sio tunaendelea kutembea tu nyuma ya kivuli.
Jane, huu sio wakati sahihi wa wewe kuongea utakavyo.
Anasemaje? Nataka nisikie.
Iko hivi, Mr. Henry ni baba wa watoto wangu wawili.
Unasema? Mr. Henry, ni nini anachoongea huyu?
Haya, eleza haraka haraka, muda wa kazi umekwisha, tuna majukumu mengine ya kifamilia.
Sawa, kwanza nitangulize samahani sana afande. Samahani sana sana sana. Samahani kwa vile pia nafikiri nitakuwa nakula sehemu ya muda wako. Kitu ambacho kiukweli sio kizuri. Ukizingatia nyinyi mko busy sana. Kwa hiyo samahani na nashukuru sana kwa kunipa nafasi. Afande, mimi nafahamu kwamba kesho ndo siku yangu ya mimi kupelekwa mahakamani.
Iko hivi.
Nafahamu na nimekubali makosa yangu. Tokea mwanzo tulikuwa tukiongea na nakwambia kwamba nimekubali makosa yangu kabisa na sijakataa chochote kile, na nipo tayari kwa uamuzi wote ule ambao sheria itaamua kuchukua mkondo wake, na niko tayari kabisa na kuahidi. Sasa nilikuwa nakuomba unisaidie ni kupata dhamana leo nisilale hapa, lakini kesho asubuhi na mapema kabisa, na mapema na kuahidi, haki ya Mungu, mimi saa asubuhi saa 2 kamili au hata ukiniambia saa 12 mimi nitakuwa hapa kwa ajili.
Yaani mimi huyo msomi mwenye akili zangu, yani ambaye siwezi kuwa mjinga kiasi hicho. Yaani aweza kuamini wewe? Hata sungusungu ambaye kufika darasa 7 hawezi kuamini. Tena unyamaze, ujivumilie hivyo hivyo. Unielewa? Unataka kunitibua? Yaani mimi nikupe zamana wewe?
Afande, na ndio maana nimetanguliza samahani, ndio maana nimetanguliza samahani, naomba unisaidie. Na pia ndio maana nimekuja kwako, naomba unidhamini wewe, naomba uchukue hili swala wewe kama wewe. Mimi nakuahidi asubuhi na mapema nitakuwa nimefika hapa.
Wewe unanichukuliaje Chande? Unanichukuliaje mimi? Vumilia. Wewe ni mtoto wa kiume, kesho sio mbali, vumilia, utalala leo, kesho utapelekwa mahakamani.
Mimi nilale kweli ndani mule afande?
Hiyo utajua mwenyewe. Utajua mwenyewe. Koplo. Koplo Koba.
Afande, subiri basi.
Tulia, tulia, tulia. Koplo Koba.
Afande, mimi nilale.
Mrudisha, sitaki kusikia maneno yako. Nimekwambia nina majukumu mengine. Tafadhali.
Afande, kuna watu wanatisha kule seo.
Ayo Tandi, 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 Tandi. Ayo Tandi, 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 Tandi.
Baba Rene, ni nini anachoongea huyu dada? Kuna ukweli wowote katika asemalo?
Wife, calm down.
Haya mambo yanahitaji utulivu katika kuyatatua.
Utulivu gani? Haya yamekuja kama mafuriko. Nahitaji kujua ukweli kutoka kwako.
Ndiyo, ni kweli. Wewe unataka jibu la mkato, lakini ilitokea wewe ukiwa ndio sababu.
Kwa hivyo unataka kunisukumia sasa mimi mzigo, sio?
Hapana. Mimi nadhani ukituliza akili yako sawasawa utakubaliana na mimi kwamba wewe ndio sababu. Jane, hukupaswa kuja hapa namna hii. Please. Hebu ondoka, niache niliweke sawa hili mimi na wife.
Unamtoa kwenda wapi? Nataka kujua ukweli hapa hapa.
Kwa hiyo unataka humu ndani amani ichafuke, sio?
Imeshachafuka tayari. Wewe huoni kama imeshachafuka? We dada, nataka uniambie kilichokutoa huko ulikotoka mguu mosi mguu pili kuja hapa, ina maana ulijua wazi kama huyu bwana ana familia yake.
Sikuwahi kujua kama ana familia, na tumepoteza kwa muda mrefu sana, na ndo nikajua ana familia. Na mimi nikiwa tayari nipo kwenye ndoa yangu.
E Mungu wangu, Mungu wangu. Ina maana umezaa na mume wangu ukiwa na mumeo? Hili linawezekanaje? Eh? Inakuwaje?
Wife, hebu nisikilize. Mimi naona hakuna haja ya kuendelea kuzunguka mbuyu wakati njia iko wazi kabisa. Hili lilitokea wakati tuna ugomvi na wewe ukawa mbali na mimi kwa muda wa miaka 4 mfululizo. Kumbuka wakati nakubembeleza na kusihi urudi nyumbani bila mafanikio,
Aya, nakupigia simu. Oh, Lamek. You are here?
Bwana Samson,
Yes.
nimesha ripoti na RB tayari ninayo.
Yeah, vizuri. Nilikuwa nishaanza kupata wasiwasi maana naona umechelewa sana. What's up?
Ujue mwanzoni nilikuwa najua tu unapeleka ripoti alafu maelezo utakuja kuchukua baadaye. Kumbe wanachukua ripoti na maelezo kwa wakati mmoja. Kwa hicho ndio ambacho kimenikawiza.
Bwana Lamek, siku zote hujui procedure za polisi bwana.
Hapana, nazifahamu kabisa. Sema ujue sikuwa nimejiandaa kutoa maelezo aina yoyote yale. Kwa hiyo imenifanya nitumie akili ya ziada. Ila all in all, kesi tayari tushafungua. Sasa labda uniambie the way forward. Kwa sababu ujue hata nimeenda polisi, maelekezo yote nimeyapata kutoka kwako. Sasa sijajua ni mikakati gani ambayo iko nyuma ilikuwa imeipanga.
Yeah, nice. Kwa sababu nahisi muda umeondoka, yani muda umesonga kidogo. Nafikiri tunaweza tukatafuta sehemu tukazungumza, au wakati mwingine tunaweza tukazungumza hata kwenye gari. Au unaonaje?
Yeah, it's fine. Mimi nakusikiliza.
Let's move.
mpaka nilipomchukua Rene, wewe ndipo baadaye ukakubali kuja. Mimi ni binadamu, na hili lilitokea wakati ule mimi nikiwa kwenye hali ngumu mno. Ala.
Mimi sidhani kama natakiwa kuliongelea hilo hapa, kwa sababu tunayezungumza naye si mmoja wa familia yetu. We dada, ulikuwa unatakaje mpaka kuja hapa?
Sifikiri kama kuna kitu chochote kile ambacho nakihitaji, ila sikuwa tayari kuendelea kukaa kwenye huu uongo. Ikiwa wanangu wanatambua kwamba mume wangu ndo baba yao, wakati baba yao ni Mr. Henry.
Kinachokuokoa ni kitu kimoja tu. Mimi ni mfasiri wa sheria na siwezi kuwa mmojawapo wa kuivunja hiyo sheria. Ujasiri bandia uliojipa wa kuja hapa na kueleza wazi wazi ni sawa na kwenda kituo cha polisi kuomba moto wa kuvutia bangi. Sasa naomba uondoke, niache niongee na mume wangu.
Nitatoka, lakini sidhani kama nilikuwa na njia nyingine zaidi ya hii. Mr. Henry, endapo utahitaji kuwasiliana na watoto wako au kuwaona watoto wako, utanitafuta kwa namba zangu za simu. Niwatakie siku njema.
Sidhani kama kuna mwanamke katika dunia hii anaweza akavumilia hii hali. Baba Rene, ninahitaji maelezo ya kina kutoka kwako.
Wife, mimi naona huu ni wakati wa kila mtu kusimama kwenye nafasi yake. Kama ni uhakimu, ni huko huko kazini kwako, lakini ukiwa hapa nyumbani, wewe ni mke wangu na mimi ndiye kichwa cha familia.
Okay? Umenielewa?
Tunachokihitaji hapa ni kuambiwa ukweli tu na si kufichana fichana. Huko hospitali tunapokwenda kuna mgonjwa pengine?
Yakitoka majibu kwamba watoto sio kwako, nini kitaendelea?
Sidhani kama naweza kuishi endapo itagundulika wale watoto mimi sio wangu.
Kumbuka katika maisha kuna baba wa aina hizi.
No, hapana. I do not recall that. Hakunipatia nyumbani kwake, alinipatia ofisini kwangu.
Sasa hapo naanza kuipata picha kamili ya kile ambacho ulichonishauri.
Je, hakuna ukweli wowote kwamba nafanya hivyo kwa lengo la kutaka kuudhi tu?
Mimi naweza kuvumilia, lakini huoni kama umeuvunja moyo wa mtu asiye na hatia?
Sasa mimi ndo nishamwambia mume wangu. Sasa sijui kitu ambacho anafikiria ndani ya moyo wake.
Ila baba ena Tandi Jordan anamchukua Tandi, naye mama ena Tandi kutwa isivitimbwi nyumba yake na Jordani na kuwa chungu, mana visa vya mama Tandi havieleweki. Mara mpe mtoto asubuhi anamdai, mara mazingira si mazuri kwa mtoto, ili mradi visa anamdai. Jordani ya juu yashikalipi aselipi Jordani habaki na Tandi.